Guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu. Tafadhali make sure umesubscribe, umecomment, umelike, umeshare na umeturn on the notification bell. So guys, I'm doing this video sana sana kwa watu wako Kenya wana plan kuja Gulf, eh. To everybody mwenye ako Kenya then ana plan kukuja Saudi Arabia ama Gulf, tuseme Gulf yote, kuna vitu mnafaa kujua guys. Mwarabu huku Gulf, Mwarabu kwa nyumba yake kukikufia wasichana, ama Mwarabu akikuwa na kesi ya kurape, ama akikuwa na kesi ya kuchapa ama kutolipa wasichana, pale kwa ofisi anafungiangwa, jina yake inafungangwa na inafungangwa na government, inafungangwa kwa maofisi zote za maagency zote, in a way that huyo boss haezi jiletea msichana mwingine na passport yake ama na jina yake. Unaenda unapata boss, it's either akulipa msichana kwa nyumba yake msichana alikuwa raped, msichana alichapwa, ama msichana maybe some girls wanakufa kwa nyumba ya mtu ina kitu haieleweki. So msichana amekufa, amechapwa, amekosa kulipwa, vitu kama hizo. So boss jina yake inafungwa kwa ofisi na government in a way that haezi leta msichana mwingine na jina yake. And hao mabosses wakishafungiwa hivyo, hao mabosses ndo wanatumianga wenzetu watulete kazi direct. Boss kama huyo mwenye alifungiwa kwa ofisi haezi rudi, maanake kwa ofisi CV ama jina yake ilifungwa, haezi leta msichana. So the boss will use another Kenyan to bring Kenyan kwa nyumba yake, ama the boss will use, no, hawatumiangi pilipi. Sisi wa Kenya ndo tuko na hiyo tabia guys. Sisi wa Kenya ndo tuko na hiyo tabia ya kuletea Waarabu wasichana direct. So huyo boss anatumianga Mkenya kuleta Mkenya mwingine direct. So guys, what I'm trying to say is, if uko Kenya and then Mkenya ako Saudi anakuconnect ukuje Saudi direct bila kupita kwa any agency, ama hakuna agency unaenda ama hakuna agent anakusimamia kukuja. Ukiona tu Mkenya ako Saudi anakuconnect akulete huku Saudi direct bila any agent ama sijui na hizo vitu mingi mingi bila, jua huyo msichana amelipwa, jua huyo Mkenya amelipwa na Mwarabu, jua amelipwa. Ukiona mtu yeyote anakuconnect kukuja, mtu mzuri atakuconnect kukuja direct. No, not like atakuconnect direct, but atakuconnect kwa ile nyumba, but atakupitisha kwa agency, kwa agency, kwa agent. Agent watapita kwa agent kuconfirm if huyu Mwarabu alikuwa na amefungiwa kuleta msichana ama ako na any cases kwa hiyo ofisi. Wengi hukuwa na kesi. So msichana mwenye anakupenda na kama ni rafiki yako anakuheshimu sana, atakuambia na kuleta kwa mtu mwenye najua, but atakupitisha kwa agent. Uende hapo agent kwanza aangaliwe records zake. But ule msichana, rafiki yako anakwambia eti, oh, niko nyumba mzuri, hata nakuleta kwa nyumba yenye niko ama nakuleta mahali wapi hivi hivi hivi. Huyo mtu ni adui yako, especially nowadays. Siku hizi kumekuwa kubaya. Ingekuwa hapo kitambo kitambo, hiyo ni sawa, but saa hii guys, if you have your friend mwenye ako Saudi Arabia and then anakuleta huku direct, ebu cancel hiyo plan guys, don't. And if you know anybody mwenye ana plan kuletwa Saudi Arabia direct, don't. Saa hii Saudi wako na rules mpya, wako na like kumebadilika kiasi. Tumeona hata pia Ministry of Labor wamepeana hiyo namba ya kucall ukiwa na shida. So mambo imebadilika kiasi na maboss wameanza kuwekewa ma red flag in a way that haezi leta msichana juu maybe ako na kesi mbaya mbaya. Na ukiona boss mwenye amefungiwa kuleta msichana ni mtu ako na makesi mbaya mbaya, either kurape, kuua msichana ama kukaa sana bila kulipa msichana. Hizo sana sana ndizo kesi zinafanya boss afungiwe kuleta msichana. So if you are there and kuna msichana na kuconnect kukuja Saudi direct, hata unafaa unitafute huyo msichana tuanike kwanza, manake hao ndio wanalipwa na Waarabu.
Hawa wasichana wanaleta watu direct, wanalipwa na Mwarabu, akishalipwa anaingiza Mkenya mwingine kwa shida. They don't care about your life, they don't care about you. All they care is about money. They care about money, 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 because amelipwa na Mwarabu. So if you are out there uko Kenya, alafu kuna mtu hapo anakuchochea eti kuja ni kuconnect direct, kuja ni kuconnect. First of all guys, ukikuja direct siku hizi ukikuja direct, you are on your own. Hata hii Ministry of Labor huku Saudi wamepeana namba ya kuwapigia, utawapigia wafike pale waangalie kwa records ulikuja na ofisi gani, yeye sijui ulikuwa unateswa, unateswa, ulikuja na ofisi gani? Hakuna ofisi, you have no office. Yeah, siku hizi hata embassy wanataka kujua huyu mtu alifika aje Saudi. Like wanataka wajue ulifika aje, ulifika na process gani ilikuleta Saudi. So guys, usikubali mtu akulete Saudi direct. And if uko hapo na umeplan, ulikuwa na plan ya kukuja, please cancel. And let me tell you guys, nilikuwa nimesema sitaongelea hii case tena, nitaongea kiasi. Tuko na msichana mwenye alipass juzi anaitwa Milka. Sababu ya nifanye hii video, msichana alipass juzi anaitwa Milka. Milka boss wamekataa kurudisha mwili yake, bado hawajarudisha mwili yake Kenya. Na hiyo nyumba kuna msichana Mkenya ana connect msichana mwingine akuje hapo direct. Hii ndo sababu nimefanya hii video. So if we ni Mkenya uko hapo, ujue unaconnectiwa, ujue unapelekwa kwa nyumba gani. Huyo msichana amekufa juzi, few days ago. Already Mkenya ako kwa hiyo nyumba, amelipwa, analeta Mkenya mwingine hapo, na anajua vizuri sana Mkenya mwenzake mwenye alikuwa kwa hiyo nyumba alikufa na mwili yake imelala mochari Saudi. Yeye instead of kupush hao watu wasafirishe maiti ya Mkenya mwenzake kwanza Kenya, yeye ako hapo tu anaona pesa, ashalipwa, alete msichana mwingine direct bila kujali life ya mtu, bila kujali hata vile kutaenda, analeta mtu direct. So my people, if uko Kenya, usikubali mtu akulete Saudi. In fact, ukiona mtu anakuleta Saudi direct, if you know anyone mwenye analetana Saudi direct, unaweza muweka public, atashtakiwa na atafungwa. Hiyo ndo kitu iko saa hii. Mtu analeta wasichana saa hii Saudi direct bila kupitia kwa agent, anashtakiwa na anafungwa. Okay guys, so usikubali na usinyamazie ukiona mtu analetana direct, speak about it. Nitafute, enda post hata social media wapi, ita trend, atatafutwa na atafungwa. Cause all we want ni sisi wenye tuko Saudi, ama mtu akikuja Saudi akuje place yenye ako sure that ako safe, like ako secured, ako na watu wanaweza mtetea kando yake. Si eti mtu unaletwa tu direct direct, no guys. Na pia wenye mnarudi nyumbani mnaongeza wenye mnarudi nyumbani na mnakuja to the same house. Nobody is telling you eti uende ubadilishe, uende uanze sijui training ama vitu kama hizo, but ukirudi kwa hiyo nyumba, pita kwa agent, kuwekwe agreement mpya, contract yako ikuwe renewed. We enda Kenya, yes, agent wa Kenya, fika kwa agent wa Kenya, mwambie mimi nilienda hivi, nataka kurudi kwa the same house. Wataangalia kwa form, watafanya process, boss wako aende kwa ofisi ya huku Saudi aeke sign, assign contract ingine, then ukuje bado to the same house. Usirisk eti wengi wenu mnahurumia Mwarabu, oh, atatoa pesa mingi sijui nini. Sitaki atoe pesa mingi, ni mtu mzuri. Unajipata umekuja direct, mwishowe uko kwa shida, uko kivyako. So guys, tujaribu kukua safe. Okay, tujaribu kukua safe, tujaribu kuavoid vitu zinaweza tuletea shida guys, ndo at least tuone kama Saudi itakuwa a better place for everyone, si ndio? Thank you so much for watching. Barikiweni sana and tafadhali make sure umesubscribe. Bye.